Masanja Television, we do gospel.
Tatu.
Na unajua nini, kuna jambo nataka niongee kidogo na kamera na lens hapa ya kamera, kitu ambacho kinanitoka moyoni moja kwa moja. Hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hapa ni kitu ambacho ni utamaduni wa Masanja Television, na mimi Yusuf Magupa, mkurugenzi mtendaji na mwakilisha mkurugenzi mkuu Masanja mkandamizaji, ambapo ni utamaduni yeye aliuanzisha kuketi pamoja kwa umoja na kusherehekea kwa kila jambo jema ambalo linatokea ndani ya ofisi, na lile baya likitokea huwa tunakaa tunaliombea na tunamuuliza Mungu. Sasa leo ni tafrija fulani vya usiku ambayo inaendelea, ambayo kijana mashuhuri humu ndani anayefanya vizuri sana, aliyesababisha tangu kuanza kwa Masanja Television, clip ya kwanza inaanza ya Masanja Television kuwa hewani juu, anaitwa Colette Amon. Yeye ndo ameweza kuifanya Masanja Television kuja pale. Picha zote ambazo mnaziona yeye ndo amesababisha kuja pale. Uadilifu wa vipindi vyote yeye amesababisha kuja pale. Sasa leo ni siku yake ya kuzaliwa, siku ya mfano wa kuzaliwa, na tumesherehekea pale mchana ambapo mwenzangu Frank alihusika vizuri kabisa na vijana wengine waliokuwa mchana wakasherehekea vizuri. Sasa huyu tunamfanyia mara mbili, sio mara moja. Tumefanya mchana birthday na usiku tunafanya tafrija, kwa sababu ndiye anayestahili kuwa mfanyakazi bora wa mwaka tangu tumeanzisha Masanja Television. Yaani hili naongea hapa, George ananiangalia kwa jicho, yani ananiuliza swali kama vile, yani boss, yani sijaelewa hiyo kama mfanyakazi bora vipi? Charles Migelo ananiuliza moyoni, yani sasa sijaelewa nani, Mesha anauliza moyoni. Lakini kinachoeleweka katika management, inapofanya kazi ya management, na huwa na kawaida ya kutoa pongezi za wiki, mwezi, mwaka. Huyu kijana anastahili kupewa tuzo ama certificate ya tangu Masanja imeanzishwa kutokea kwenye watu sifuri, watu sifuri sio watu kutoka kwenye mtu mmoja mpaka kufikisha watu tulionao leo. George, tuna watu wangapi?
Ni zaidi ya watu 40,000 tunao sasa.
40,000. Ameanza Amon Kolet mpaka sasa hajavunjika moyo, anazidi kukaza, anazidi kufanya kazi ili tuweze kwenda hewani. Yaani mimi hapa kiukweli jamani, nani niko tu naongoza nafanya hivi na lakini vyote application sijui nini, chezesha hii, leta hii, leta kaka ukaweka kaka utundu waka tufanye hivi tufanye kaka ingia. Unaona vile na suti naingia vipa vipa, wananiambia rudi tena nyuma, njoo, hiyo umekosea, rudi tena nyuma. Huyu ndo ambaye leo amezaliwa na ndio maana tunaisherehekea katika kishindo kikubwa. Sasa hivi tunakula ta dina tu hapa, tuko na Vigelo, tuko na Hisfada, lakini sasa tunaye mtu kutoka chumba tunasema gallery room, anaitwa George ama Lotra.
Fungua champagne.
Yupo hapa na yeye ndo mtaalamu wa swala la kufungua champagne, anaifungua sasa kwa ushindi mkubwa.
Oyo, oyo, oyo.
Cheers! Oh.
Wapi mtu wa gara rumu, mbona haonekani?
Unashangaa
Yupo kwenye kamera mtu wa gari.
bwana. Aliyeshuti mara kwanza alikuwa yule aliyezaliwa. Sasa wamebadilishana na mtu wa gallery room kaenda kushika kule. Sasa Charles Vigelo, hiyo kuku ipo tu. Angalia kuna maisha baada ya kuku.
Naam.
Weka hapo achukue kule mtu wa gallery room aje. Kuna maisha, kuna maisha. Hapo unajua kashika kamera kwani kuna nini? Bwana tunashukuru sana. Tuna anaitwa George huyu hapa ya.
Ya, mtu wa gara room. Ya, oi, mimi ndo napiga hiyo hela hiyo.
Yaani baada ya kazi zote kufanywa na Amoni nini watangazaji kuonekana wanashirikiana na pacha wake hapa kuhakikisha kwamba tunakufikia hewani moja kwa moja. Tunasema asante na tunazidi kuangalia kile ambacho tunakihitaji tuweze kufikia. Asante kwa idadi kubwa ya watu ambao mnatufuatilia pia. Nyinyi ndio mnatufanya tuendelee kufanya hii kazi ambayo tunaifanya kwa leo. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Masanja anajua uko mbali sana ndugu yangu.
Lakini utamaduni bado unaendelea ndani, tunafurahi kwa pamoja na maisha yanaendelea. Au jamani, mimi naongea peke yangu.
Ah, yuko fresh, yuko fresh, yuko fresh.
Nani angeosi mwingine?
Ah, labda mtoto naye aongee, atie neno kidogo mtoto wakati mimi nakula ndizi, mtoto angetia neno.
Jamani, hizi mnazoziona hapa kwenye swala la promo na nini na nini na nini na nini. Koka sawa, sisi ndio maisha yetu tunakunywa Coca-Cola. Najua hatujaingia dili ya kuzipromote wala nini, na kiethics, maadili hatutaki kuweza kuziweka hewani. Tunafahamu sio kusema kuna wengine wajuaje sana, mbona wameiweka pale sasa wana tangazo. Hao wangekuwa wanajua ni sawa na tangazo, ndio kweli, ndio maisha yetu sote na tangazo, ndio tunakunywaga Coca-Cola. Ndio tunaendelea kuzinywa kama hapa kawaida, mambo yanaendelea mbele.
Na sio tangazo.
Sio tangazo, tunakunywa, ndio maisha, lifestyle.
Hawajapata shilingi 10.
Sema Coca mkitaka kuja kuwasiliana, namba ziko hewani.
Yeah.
Bana, ninavyozungumzia ndugu zangu, familia yangu ndio hawa ambao nawaona kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, na tumekuwepo hapa, wametukutanisha katika siku ya leo kwa sababu ya tafrija ya kwake Koileth Amon. Tunashukuru sana bro, tunachokuombea ni maisha marefu na baraka tele. Kumbuka kwamba umezaliwa tena ili kuanza tena, tunasema you born again to begin again. Na leo kama umezaliwa tena kuanza tena, basi kumbuka kipi kimekufanya uwepo hapo, yapi ambayo ulifanya yakawa ni makosa. Makosa asikuumize ukalia, bali yatumie kujifunza ili kesho kutwa ufanye vizuri zaidi. Unapokosea maana yake unapata darasa la vitendo ili uweze kujua kabisa, pasipo hilo usingewaelewa hata ambao wangekufundisha kwa nadharia. Lakini umeruhusiwa kuyapitia mambo ili uyafanye kwanza wewe uumie, alafu siku nyingine usirudie na uwashauri wengine, na unaowashauri hawatakuelewa siku nyingine na wataumia nao ili waweze kuelewa. Sasa bro, tunakutakia maisha mema tu kabisa na fanaka tele. Kikubwa mimi nilichokugundua, wewe ni mtu mzuri sana kwenye masuala ya ubunifu na masuala ya kamera, masuala ya editing, kifupi kwenye broadcasting media uko vizuri sana. So nyenyekea katika hilo eneo, fanya usiwe mchangia, fanya kuhakikisha kwamba uko kwenye first 11. Kuna watu wengi wanapenda kufanya kazi wanataka akiwepo haijulikani, asipokuwepo haijulikani. Fanya kazi hadi usipokuwepo watu wajue kuna fulani hayupo. Yaani fanya kazi, chukua hata majukumu ya mtu mwingine. Yaani siku wadumaze. Yaani mpaka siku inatokea wanasema kumbe ukitoka kumbe kile kilikuwa kinafanywa na Amoni. Fanya kazi leo, umia sana leo, alafu kesho utaona faida yake. Utapanda thamani kwa sababu umejithaminisha. Asante sana.
God bless you.
Masanja Television, we do gospel.